Onyesha.
Haujaenda hadi jela?
Hauna DI.
Haujaenda hadi jela?
We.
Onyesha.
Wewe uko na mtoto, saidia mtoto wako, wacha kusaidia wamama
We.
Mimi sina mtoto hapa.
wako. Saidia watu wengi.
I don't have, acha kuongea uongo.
Mtoto wako hata ujisaidii na uko hapo unasaidia watu wako huko.
And Steve, I'm telling you, Steve, tutapele Steve, mimi sina mtoto hapa.
Alafu unakuja unatuambia ati tukusaidia, ati watu wanakutumia.
Ni onyesha, onyesha, onyesha penye niko na DOI.
Wewe, let me tell you bro, wacha nikwambie, you're only 26 years old but you are about to lose everything.
No, show up, onyesha, onyesha niko na DOI wapi? Onyesha hapa kwa live. Niko na DOI wapi?
So you took the DY part but you forgot everything else.
No.
Ati umetupiganisha na akina Nyakwala. Ati nikuulize, let me ask you a question.
Ngoja, hapana, onyesha niko na DOI wapi? Acha kuniharibia jina.
Let me ask you a question.
Show up my DOI. Onyesha niko na DOI wapi?
Nikuulize, let me ask you a question.
And that's bad what you are doing.
Did we, wewe, nikuulize, tulikunyonga ama hatukukunyonga?
Kuweka kitu haiko, Steve. Steve, please let me, nimesha onyesha hapa. Angalia kwa rekodi yangu niko na DOI wapi?
Wewe, truck driver with the most money unatumia Manyakwal na 100K, alafu hapa hivi hata ulishi mtoto wako.
Onyesha. Unajua si mimi uta ngoja, onyesha kwa live niko na DOI wapi?
Wewe, Modo, we, Mr.
Ah, ah.
Money, uko na pesa unatumia Nyakwal. Nikuulize.
Okay, pesa ni yangu, but the thing is umesema niko na DOI.
So, why, let me ask you then, pesa ni yako.
Onyesha DOI iko wapi?
Why are you complaining about it to people then?
Steve, let me tell you one thing. Usiongee uongo na usiongee uongo yenye haiko.
Hapana. Kwa nini
Onyesha niko na DOI wapi? Mimi sijaishikwa, hata nikishikwa kila kitu it's very obvious.
alituambia aje? Alituambia, let me tell you his exact.
Onyesha niko na DOI wapi? Onyesha kwa screen. Onyesha kwa screen.
Nitakushukisha wewe, wacha nikwambia, usikuje hapa kuchezesha.
No, wacha kae.
Huyu nani? Tumwambie msee atulie.
No, wacha kae.
Ah, tulia, simushukishe.
Usimpush.
Hold on. Alituambia hivi, alituambia, wacha niwaambie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah.
Struggling, but he's trying to be relevant and that's why nilikuwa naambia Nyakwal, munatumia kijana hata
Juu unajua kwa nini Steve juu? Juu unajua kwa Kenya kama hauna wanakuchorea. Sasa yeye pia hataki kulose Nyakwar.
ataki. Unajua alifanya nini? As soon as tulicharaza Nyakwal, alienda aka apologize. Hizo ndio recording unasikia.
Imagine.
Ngoja.
Aka apologize akasema ati akina Steve ndio walikuwa wananinyonga, wananiambia why would do I hold on Joy, why do I give a fuck yeye anatumia Nyakwal pesa?
Okay, bro.
Isi pesa zangu.
No, listen, bro.
Why do I care?
Yeah.
Hold on Joy, wa dakika moja nimalize. Why would I care anatumia Nyakwal pesa? It's not my money. Hata akinitumia a million, I don't give a fuck. But he came to us akatuambia, manze manze niokoleeni 'cause wananitumia.
He drove 6 hours.
Okay. Can I talk?
2 hours later amewa unblock, ameapologize, ameanza kutuma pesa. Saa hii ananitumia ma message hapa ati Steve kata hii story. Kwa nini amedrop kwa hii live?
Wait, can I talk?
Si alitaka hiyo story.
Can I talk? Wait.
Aya, talk Joy Joy.
So this is what happened. Huyu Chali ndio aliapproach Nyakwar kumwambia mimi ni baby mama wangu ni Mjaluo, sijui nafanya nini, sijui nafanya nini, I need advice, sijui what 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 what.
Oh yeah, I need advice. Yeah.
Mashika, na yeye ndio aliapproach Nyakwar. Nyakwar akamwambia, akamtumia namba. So they started talking. So Nyakwar alikuwa anaongea na yeye like level ya kukuwa tu intimate ama whatever. But huyu alitake it to another notch. So Nyakwar mtu mjanja utafikiria you're like, oh, but ni pesa ya haraka haraka naweza ipata haraka haraka, si ndio?
Kwani tunaongelea nani? Si ndio huyu hapa wewe? Kuja hapa wewe, kasia ndugu hii, kazi yako ni kutumiwa na wamama alafu nakuja kutupiganisha.
Ndio huyu mpandisha.
Kuja hapa wewe, hebu kuja hapa.
Steve. Ngoja Steve, umesema niko na DOI. Onyesha.
Eh.
Mimi sijaipewa DOI.
Haujaenda jela wewe.
Onyesha.
Haujaenda hadi jela.
Hauna DI.
Haujaenda hadi jela.
We.
Onyesha.
Wewe uko na mtoto, saidia mtoto wako, wacha kusaidia wamama
We.
Mimi sina mtoto hapa.
wako. Saidia watu wengi.
I don't have, acha kuongea uongo.
Mtoto wako hata ujisaidii na uko hapo unasaidia watu wako huko.
And Steve, I'm telling you, Steve, tutapele Steve, mimi sina mtoto hapa.
Alafu unakuja unatuambia ati tukusaidia, ati watu wanakutumia.
Ni onyesha, onyesha, onyesha penye niko na DOI.
Wewe, let me tell you bro, wacha nikwambie, you're only 26 years old but you are about to lose everything.
No, show up, onyesha, onyesha niko na DOI wapi? Onyesha hapa kwa live. Niko na DOI wapi?
So you took the DY part but you forgot everything else.
No.
Ati umetupiganisha na akina Nyakwar ati nikuulize.
Ngoja, hapana, onyesha niko na DOI wapi? Acha kuniharibia jina.
Let me ask you a question. Let me ask you a question.
Show us my DOI. Onyesha niko na DOI wapi?
Nikuulize, let me ask you a question.
And that's bad what you are doing.
Did we wewe nikuulize, tulikunyonga ama hatukukunyonga?
Kuweka kitu haiko, Steve. Steve, please let me nimesha onyesha hapa. Angalia kwa rekodi yangu niko na DOI wapi?
Wewe truck driver with the most money unatumia Manyakwal na 100K, alafu hapa hivi hata ulisi mtoto wako.
Onyesha. Unajua si mimi uta ngoja, onyesha kwa live niko na DOI wapi?
Wewe
Ah, ah.
Modo, we Mr. Money, uko na pesa unatumia Nyakwar. Nikuulize.
Okay, pesa ni yangu, but the thing is umesema niko na DOI.
So why, let me ask you then, pesa ni yako.
Onyesha DOI iko wapi?
Why are you complaining about it to people then?
Steve, let me tell you one thing. Usiongee uongo na usiongee uongo yenye haiko.
Hapana. Kwa nini
Onyesha niko na DOI wapi? Mimi sijaishikwa, hata nikishikwa kila kitu it's very obvious.
alituambia aje? Alituambia, let me tell you his exact.
Onyesha niko na DOI wapi? Onyesha kwa screen. Onyesha kwa screen.
Nitakushukisha wewe, wacha nikwambia, usikuje hapa kuchezesha.
No, wacha kae.
Huyu nani? Tumwambie msee atulie.
No, wacha kae.
Ah, tulia, simushukishe.
Usimshushe.
Hold on. Alituambia hivi, alituambia, wacha niwaambie. Aliambia Steve, mi hata nimeenda jela, mi usiniletee nikamuuliza bro, that's not a, kwenda jela is not a flex. I swear on my kid's life. Nilimwambia kwenda jela is not a flex. Don't be walking around kuambia watu ati nimeenda jela. Do you think hiyo it gives you power? That's no power, bro. Alafu nikuulize, tuma pesa wapatie hao wamama wa Kenya, wapatie hata million. But usikuje unatuambia vitu different. Hold on, wachana naye. Alafu unatuambia kitu moja, the next thing you fucking go apologizing, unasema ni sisi tulikuforce. Nigga, we did not fucking tell you to go ati fungua live yako, ati tuonyeshe messages. You volunteer to tell us ati hao wamama wanakutumia. You ulikuwa unawaita maumbwa hao watu wa mama wazee. Do you remember the words you were calling these women? Ndio tufungue live. We got mad on your behalf and that's why we open live. Fungua mic yako. Why did we open live? Because ulituambia we felt so bad for you. Swear to God, mimi na Biggie, I fucking took as you as like my little brother, ati somebody taking advantage of you.
So the thing is, unajua the thing is, mimi nataka uonyeshe record yangu ama niko na DOI.
Oh, so you are focused on the DUI part.
That's what I want.
Nikuuliza kwa nini uliniweka chini ya you are putting me under the table?
No, nikuuliza hapana. Umesema niko na DOI, nataka uonyeshane ni kama niko na DOI.
Umeenda jela ama hujaenda? Nikuuliza umeenda jela ama ulikuwa ni jaba?
Hapana, wewe nionyeshe ama niko na DOI.
No. Yes or no. Umesema ulienda jela ama hukuenda? Yes or no?
Yes, I did, and yes, and it was something and it was solved.
Oh, so umeenda jela.
Siku si jela tukwenda jela tukukati tukukati kufungwa tukudati na kaa. No.
But ulishikwa, uko na record.
Just for one day.
So you're in the system.
But the case was solved na ikaisha.
So nikuulize, Nyakwar anakutumia ama akutumii? Wacha tusolve hii story straight to the point.
Okay, kuna kitu hapa inarukwa. So after kuongea na yeye aliniambia nitumie 5000. Nikalenga hiyo story. Right? Usikilize Steve. Na wenye wananisikiza mimi sitaki ati kuja hapa tuongee mambo. Aliniambia 5000.
Lakini Steve, mbona unaleta maneno za Nyakwar kwa TikTok kila wakati ukiongea?
Wewe hebu kwanza ninyamazie cause hebu ninyamazie.
Si mimi nimeleta, wacha nikwambie Jennifer because
Si umeambia Steve alikuomba pesa, mbona unaleta maneno zake kwa TikTok?
oh, unaongea na mimi Steve ama huyu Steve mwingine huyu chokora hapa?
Na huyu Steve, huyu Steve, huyu Steve.
Oh.
Sa unaniambia naleta maneno gani ya TikTok?
Mambo za 5K Steve hakuwa anajua. Si ni umemwambia tukua kwa Winnie na ulikuwa umewekwa on audio, ulikuwa umewekwa kwa on air.
Kwa live ya nani?
Hebu nikuulize.
Si kwa live ya Winnie C. Mi kwani mi nimetoka wapi na nimepigiwa simu nikaambiwa nikuje hapo
Steve umesema
Unajua Jenny, yeah?
nikasikiza nikiwa hapo.
after hao watu wamekutumia na umewa cut off, umewa block, how did Nyakwar ukasema hadi venye nilifika Houston, which was after umetoka Seattle, wali Nyakwar alikuitisha 5K. How did Nyakwar ask you for 5K na ulikuwa umewa block, umewa cut off? How?
Alafu wewe
Alafu ukawatumia voicemail yenye nimecheza ukisema ati Steve alininyonga. Mi nikakunyonga bro. Nikakunyonga utoe information. Are you
So, you know what I did is, ngoja Steve nikueleze, ngoja.
No, period. Did I nilikunyonga, yes or no? Utoe information.
No, but the thing is,
So, okay. So na hii message ya hebu Jennifer, Cheza hiyo message akisema nimemnyonga ati ape information.
Ngoja, yes, yeah, hiyo already nimeisikiza, hiyo nimeisikiza.
Kwani huyu mtu ni kichwa mbaya?
Haina haja tu.
Okay, is this by you, yes or no?
Unajua, okay, you cannot fight a one weapon.
Huyo ni wewe.
Unajua Steve, okay, me I'm not a TikToker, right? Mimi hata I'm not a TikToker.
What does that have to do with having fucking brains?
So don't abuse me, don't abuse me, bro.
Kwani hauna? I mean, you are stupid, bro. Like, 'cause unaweza sema kitu, the next day unasema kitu ingine. That means you don't have a fucking brain.
Unajua, no, you know, okay, sina brain at least. Okay, I don't have a brain, it's fine.
I mean, what do you call that? Leo unaniambia wamama wa Kenya wananitumia nisaidie.
Okay, okay, unajua, okay, unajua the side thing, unajua the side thing, unajua, ngoja, unajua the side thing, unajua the side thing, hii kitu ilikuwa imeisha, right?
The next thing unawapigia simu unasema Steve ananinyonga, ananisuit, anawataka niwatusi.
And what I was trying to avoid is like my mom, she's angry with this bullshit, right? So ungenipigia, unipigie mimi, wewe Big Daddy, wewe
Nikupigia mimi na umepigia Nyakwar ukasema nilikunyonga umbo hii, nikupigia kwani wewe ni bwanangu? Are you fucking out of your fucking stupid ass mind? What the fuck you mean nikupigie? Mi nilikuwa na I was trying to be your fucking little brother. I felt bad for you. And I was like, ah, watu wanakutumia. I was trying to get you.
Yeah, man.
Hata your exact word ulisema, manze leo mumenitoa kwa mashida.
Unajua, okay, I know there's someone who's outside.
Did you say that? Ati mumenitoa kwa mashida au watu wananitumia. Did you say that, yes or no?
Yes, I did, Steve, I did.
And then how do you end up calling Nyakwar ku apologize kusema pole sana akina Steve wananiforce, akina Biggie wananinyonga?
Okay, kama mnatetea Nyakwar, okay, unajua mimi, I'm telling you on my side, pia mimi hunisikizi. I'm telling you, I was just trying to avoid this shit because it's becoming worse. Lakini unajua mimi I'm not gaining any famous against on this TikTok. Okay, I'm not a TikToker. So mi hata hapa ukikuja hapa kunianika ufanye nini?
My God, what the fuck does that have to?
And mi ngoja Steve, I want to do this.
Acha nikwambie, you don't have to be a TikToker kuanikwa.
I want to no, hapana, umesema niko na DOI. I want to uweke hapa kwa big screen niko na DOI.
You are so focused on the DUI part, you are forgetting the lies you have told to kupiganisha mimi. Kumbe Nyakwar unamtumia pesa ukitaka. But when you come to us, unajifanya victim, useless motherfucker. You are becoming a victim, making us look simping.
Mi hata kuniabuse. Na wewe unasema najua umekunywa, acha kuniabuse. Mi say I'm very sober. Stop abusing me.
Hapa mbwa hii kasia wewe, nitamshukisha huyu mbwa hapa.
No, acha.
No, it's fucking
Nisukishe.
No, Stevie,
ridiculous, bro.
No, nataka niweke hapa uonyeshe niko na DOI.
don't drop him.
I want you to prove me.
Hatuko kwa DOI sasa, tuko kwa nini?
Kwa nini you are focused on the fucking DUI? Turudi mahali sasa. Is Nyakwar using you? Yes or no?
We.
Answer the question. Nyakwar anakutumia ama hakutumii?
Yeah.
Hi Kims, you are not a TikToker na sahii tuko TikTok.
Jennifer, umuulize.
Jennifer.
Nyakwar anakutumia ama hakutumii?
Sai anitumii.
Look at Jennifer.
But alikuwa anakutumia.
Yes, sai anitumii.
But alikuwa anakutumia.
Ni yes, nilikuwa na
But did you call Nyakwar uka apologize ukasema ni Steve ameniforce niseme hizi mavitu zote?
yes, that ni juu nilikuwa nataka hiyo story ishe, inaenda everywhere naongelelewa.
So what the fuck, like seriously? Kumanina umbwa hii madam.
Wewe ni tusi, wewe Steve, wewe ni tusi.
Shuka hapa mkuni wewe, hata una maisha, hata una akili.
No, Steve.
Usimsikuishi ah.
Sasa hii ni vitu zingine like, are we fucking crazy?
Steve tumwache.
Acha
Huyu mtu anasema kitu, anasema
Usimshushe, usimshushe.
Rudishe.
I cannot listen to this shit, bro.
muokote kidogo mzee, acha tumuokote.
Kwani huyu mtu ni mkichwa mbaya? Jennifer, huoni huyu mtu anatupiganisha? Ananiambia story moja alafu anakuja anawaambia the different story.
Alifanya ukacharazwa na Nyakwar msee mpaka ukadeactivate account.
Na wewe mwenyewe si ulitutusi ukatuambia tunatumia kakuni kamekupisa off leo.
Eh? Steve.
Ulituambia kako 20.
Steve Steve alifanya Nyakwar akakuokota mpaka ukadeactivate account.
Na venye ulituwekea chai saa 10 ya usiku.
Wacha sasa niwapatie, sasa wacha niwapatie chai ya huu boy.
Steve na hizo ulituwekea chai saa 10 ya usiku hata hutaki niongee.
Huu boy anateseka kutoka anabeba lori kutoka Seattle hadi Miami. Kazi yake alikuja tukaenda na yeye out. Tumeenda out. Tukaenda tukakunywa pombe ya Driha, akatuambia tulienda akaenda tukaenda club akasema na wanunulia pombe, niko na pesa. Alikuwa anaonyesha kadi ya black. Niko na kadi ya black kwanza hii hata haiwezi isha pesa.
Ati the way mabenga can set up.
Akasema the akasema itisheni, tukaitisha pombe ya 150. When it's time to go home, bartender akakuja na bill. Nikamwambia kijana ndiye ndio huyo alisema ndalipa. Akaanza kuangalia iko wapi wallet yangu, alianza kuangalia wallet hivi.
Ati unajua hii kadi haifanyi, hii ni ya biashara siwezi tumia, na ingine sijui kwa nini, I think chip imekufa. Namuuliza, I thought umesema uko na pesa. Bro, kijana truck imekwama Seattle for 2 weeks.
Utanivunjia hii kitu wewe mzee, usitupe kitu.
Hana pesa, mumemkula ameisha. Tractor ni kama Omote anatembea kutoka Minnesota hadi huyu jamani Mkisii ama?
Wewe usiongele ndugu yangu bro.
Lakini unajua anaaga akili wengi.
Usiongele umoja bro. No, usiongele umoja bro.
Oh, sawa, pole pole.
Steve, Steve, hebu pandisha huyo Steve, ako hapa chini.
No.
Up him.
Yaani huyu hata kafa angekuwa hapa ningekuwa nimempiga makofi haki ya Mungu. Yaani ai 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 ai, hata nimechoka haki ya Mungu.
Unampiga makofi na ulimunyonga.
Okay, ngoja. Steve, unasema sikuwa na pesa, right?
Ulilipa pesa? Yes or no?
Ongea kweli, unajua nakusikiza.
Ulilipa Joy Joy $70?
Ngoja, hapana, hapana, ngoja. Sikuwa na pesa, right? Ndio unasema, si ndio?
Yep.
Okay. Venye nilikuja kwako ndio tuende kwa rafiki. Nani alikuja na pombe?
Haukuja kwangu. Thank you.
No, ongea ukweli.
You were never in my house, so thank you.
Stop. Okay, ni sawa. Okay, ni sawa.
Ulienda rafiki ukaitisha pombe. Ulilipa? Yes or no?
Okay, venye tuliingia.
No, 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 no.
No, ngoja, no, hold on, we start from the start.
Uliitisha pombe, ulilipa ama hukulipa?
So no, ngoja, venye tulifika rafiki. Si ni wewe ulisema utabuy pombe, right?
Isha hii dunia.
No.
Wacha kumwangusha.
Tuongee.
Wacha kumwangusha Steve. Usimdisconnect.
Ah,
Hapa hivi Steve, kwani unaogopa amwage chai?
guy.
Mwacha aongee Steve, rudishe.
Oh my fucking God. Manze huyu mtu. By the way, me I'm 10 years older than this motherfucker na ana argue with the stupid.
No, mrejeshe nawe.
I cannot.
Si nyinyi ndio mlikuwa mnasema ni 25 year old.
Joje kuja usikie.
Mtu anaweza dhani ni minor.
Ah ah, kuja, hebu kuja. Ah ah.
Anatekiwa advantage.
Roch mtu anatuma $120K in a week ni mtoto.
Huyo ni mtu mzima Jennifer.
Unajua amesemaje?
Amesema nini?
Mm.
Venye tulienda rafiki, ni mimi niliitisha pombe nikasema nalipa.
Eh. Hata
How did you end up paying kama ni mimi niliitisha?
what tulipata
Nani ona si nani Joy mpandishe. Mpandishe Joy.
Roch
Nani anamdrop drop nani ako private.
hayuko hapa.
Wacha nikwambie watu wanateseka hii US. Wata drive truck kutoka Denver.
Rocha yuko.
Watakula, wanakula McDonald's lakini wanapigia Nyakwala wanamtumia 100K. Huu mtu hata hawezi enda kukula steak. Hata na
Mpandishe, mpandishe hapa, mpandishe hapa nimwekee rekodi za Namasha, niambie alikuwa ananiuliza nini na Namasha.
this, let me tell you the reality sasa.
Hebu weka Jennifer, weka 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 weka.
Kuja alikuwa kadi yake alituambia tu black card.
We Steve, oh, kuna ingine tulia hapo Steve nice nawe.
Ati
Jennifer, hebu weka.
Black card.
what did I say? Amesema alikuwa na nini?
Tulie, kuna recording nyingine. Simu
Black card. Kuna recording nyingine, hebu pandisha huyo Steve whatever.
Hebu mpandishe.
Hizi majina Steve zinani confuse. Goodness, kuna wa kuendesha lori na wa kuendesha ndege. Huyo wa kuendesha lori.
Listen, Roch, huyu driver wa kuendesha nini truck, eh?
Yeah. Yeah.
Alikuja kusema alikuja akasema tunamwambia hebu tulipe hii bill, tulikuwa tunamtest, kumbuka tulikuwa tunamtest, si ati hatuna doa tuzilipa.
Wa Minnesota hadi New Jersey. Yep.
Tukamwambia okay, so bill imekuja this amount, tunamwambia hebu toa hii bill. Anatutolea black card. Nikamwambia bro, wacha kutoa black card, mi niko na like the initial card ya kutoa hiyo bill yote tulipe. Anasema oh, kadi yangu ifanyi. Tukaenda huko, unakumbuka kadi yake ati ifanyi, kadi black card haifanyi.
Na mbona saizi amegeuza akasema ati ni Steve wa ndege ndo alitaka kunini?
Amesema ati mimi tukifika rafiki niliitisha pombe nikasema nitalipa, which
Kulipa. Ati alisema atawaspoil akifika Rafiki.
Ulilipa
nyinyi wote ni
I ended up paying the fucking bill cause jamaa hana kakitu.
na sio kulipa, na sio tu kulipa juu hatuwezi lipa.
Nyakwalo, acha nikwambie Jennifer, wakule wanyonyeshe. Mtu ako na mtoto, Ako na bibi lakini anawatumia pesa.
Jennifer, kula kula.
Wamukule mukula zote.
Lakini Steve, mbona mlikuja mkatita huyu msee na mnajua tu huyu?
Mnyanyase zote.
I don't know.
Useless human beings. They are not going to
Ona venye Roch sasa watu wanageuzangwa. Steve alitufungulia tena watu 2 na watu 2000.
kule wote.
Wewe kwanza ushukishe mkundu wako.
Wamekuja kama wamejama tu wanawacharaza kikawa.
Wewe niko na message zako kwa inbox ya Steve.
Saizi kimewaramba. Saizi kimewaramba.
Hayuko hapa, ametoroka.
Hayuko kwa live hapa.
Ako hapo ni ile
Wapi?
Hebu Jennifer tuchezee hiyo recording.
Si nimemwona, si ndio hii naangalia, hayuko Steve, hayuko hapa.
Ndio hii. Ndio hii. Hayuko hapa. Hayuko hapa.
Ako private.
Mwambie
Alienda kuambia na Masha, anataka amnyongeshe, ambaye cha champagne, sijui nini.
Hebu cheza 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 Jennifer.
Wacha nikwambie.
Ati mimi wanga na mcontrol, sitaki amwage pesa apande hapa juu akatae.
Jennifer, hebu Jennifer, hebu cheza hizo recording.
Sasa atapanda huyu naye huyu mtu ako private.
Pandisha yeye juu akatae.
Ako private.
Cheza hizo recording, Jennifer.
Nani hebu mcheck kama ako hapa nani Joy.
Hayuko chini.
Mpaka na Masha anamuuliza Jennifer na Nyakwar ni yeye ameniletea wewe, umepeana unga kwangu. Sasa hii ushaanza kunigonganisha na Jennifer na Nyakwar kwa nini? Why?
But huyu msee I feel like ni mgonganishi. Huyu msee ni mgonganishi. Unaona venye ameenda amefanya anataka kuwagonganisha nake na Steve.
Wacha nikwambie, watu wa truck driving hadi ufike mahali
Tina, we Tina, hebu nikuulize, nimekuomba pesa zako Tina. Tina, nimekuuliza do zako kwa inbox hata kidogo, leta evidence kama niko kwa inbox yako ama inbox ya mtu nikiitisha do.
Jennifer, Jennifer, wacha nikushow. Watu wa truck driving anapatanga pesa yake as soon as amedrop loading. Unaweza kaa hata kwa loading station kama unafika Tuesday alafu umechelewa na 2 minutes, hawezi chukua hiyo loading, watakuput kwa loading nyingine ya maybe Tuesday. Utakaa hapo karibu 5 days ama 3 4 fucking days, right? Huyu chali tumekuja, tumeenda Rafiki, tumeenda tuka have fun dada, so bill imekuja, anatutolea kadi hivi, "Niko na pesa, niko na pesa." Tukamwambia okay, tulikuwa tunamtest, mimi na Steve tulikuwa tunamtest, tukamwambia hebu tunalipa hii bill. Chali alienda kulipa bill akasema, "Oh, kadi yangu haiwork, haiwork. Mbona haiwork? Black card haiwork."
Elewa story ya tariff. Unajua
Tariff gani?
tariff kuna
And then let me tell you,
Tariff gani haiwork?
keep in mind, jamaa alikuwa ametoka sijui Texas, ameleta mzigo Spokane.
Hata kuwa amelala, alafu amekuja akatafuta Bigi
Alafu akachukua aka drive 4 hours through akina Nyakwar.
through Nyakwar.
Akakuja Washington. Hadi hana mahali ya kulala.
Wacha nikwambie, alifika Washington akanipigia simu.
Analala kwa kiti. Yep.
Akaniambia, "Jennifer, do you have a friend you can hook me with? Hapa niko Washington, enda Seattle."
Akuoga 3 days.
Hold on, hold on. Si wache na yeye Jennifer amalize.
Relax. Nikamwambia mi najua watu wengi sana, naweza kuhook up na Samimata, naweza kuhook up na Big Daddy. Akachoose Big Daddy.
Mata mwenye
Akaniambia nimtumie namba ya Big Daddy.
Sami Mata naye ni chokora.
pesa yangu, pesa yangu.
Sami Mata naye ni chokora.
Nikaambia Big, ngoja kidogo, nikaambia Big Daddy, nikaambia huyo Steve, hata Steve anaweza kuja hapa juu nimueleze.
No, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si utulie nani?
No, si Jennifer, no,
Roch.
Si uache amalize na wewe.
Sami Mata alikata na do yangu.
tupigane.
Sasa unataka fanya tutoe matiti tuweke kwa
Ona si mko hata na decorum kwa nyumba basi.
Matiti zako kujipita.
Nani Joy na Steve Jennifer anaongea. Haya.
Aya. Nikamwambia aje, nikaambia Steve, nikapigia Big Daddy simu nikamwambia kuna client nakutafutia nataka kubuy matisho zile za game zenye nauzanga. Ndio Big Daddy asikuwe okay, asikuwe ile napeana namba yake kwa watu wajui nini na mko hapo na watu sijui nini juu wameenda Seattle, unaona?
Yeah.
Nikaambia Big Daddy, nikamwambia kuna client nimetuma kwako anakuja hizo side muuzize matisho. Si Big Daddy akaniambia sawa, mpe namba yangu, ndio nikampea namba. Na kuambia Roch napigwa na simu saa 10 ya usiku na Steve Nice. Tuko na message zenu mikundu imekuwa mikula watoto. Kujeni kwa live ya Big Daddy. Roch. Hey.
By the way, Roach, nilipigia Jennifer. Nilipigia Jennifer akamwambia kuja live na kuandika saa hii kumbe wake.
Wa we we.
Uko na hasira.
Mimi hata sijui venye tuligeukwa. Mimi hata sijui venye Roch walipatana, Steve walipatana na Steve Nice.
Yeah, ukashangaa.
Nilipigwa tu saa 10 ya usiku. Kuja kwa live ya Big Daddy, wewe umbo hizi. Wa mama wazee, umekuwa mkula watoto, kuja umbwa.
Nasikia Jennifer, nasikia.
Nakwambia Roch, naenda kuingia live ya Big Daddy napata 980.
Yeah.
Jenny, nasikia ati
Pandisha mkundu wako. Pandisha huyo Jennifer mkundu wake hapa. Napanda.
Jennifer,
Jenny,
Shuka, you are telling me nothing.
Jennifer.
Shuka, drop huko.
Jenny, nasikia mlikuwa mnamsuffocate na babe babe.
My friend, tulikuwa tumekasirika, wacha nikwambie, tulikuwa tumekasirika, tulikuwa tunasema, nilipigia Jennifer nikamwambia
Oh,
Hapana Roch, si kumsuffocate.
we have 2 minutes. Sahii
Nani
Mnamsuffocate, unamwita babe, Nyakwara anamuita babe.
tunakufungua live hiyo.
Steve akipigia Nyakware simu apate yako off. Mimi alikuwa ananipigia simu ni mkeep busy. Naambia maneno za TikTok, mimi za Nyakware sio alikuwa anaongea nini?
Yeah. Unampea company mpaka afike kwenye anaenda akidrop mizigo.
Hey. Akipigia simu Nyakware apate yuko busy, mimi ananipigia simu. Unajua nimepigia mtu wangu simu.
Jennifer uko na kazi. Eh.
Jennifer, let me tell you, like, let me give it to you straight up. Wacha nikwambie. Jennifer, let me tell you. Unaona watu wenye watu wanateseka, watu wanateseka US.
Lakini watu wa Kenya wako na kazi.
I am not trying to, mimi, I'm not trying to shame this man.
don't be in the industry.
I'm not gonna demean him, but yeye as a person, he's in an industry when he can make good money, but poor management on his behalf.
Yeah.
Anateseka, I swear, haki ya Mungu. Truck yake alienda kulala kwa bigi kwa kiti. Haezi jichukulia hotel avenye
2 days hakula.
Sasa Roch, sisi tulichukulia Roch hatukuwa na
Kuoga.
hakuoga for 2 days,
ubaya. Tulichukulia unaona venye tunaambia kwa TikTok mama wa majua anakuwa lonely.
lakini ametumia Nyakwar
Pia tulifikiria vijana wako
Eh,
almost
lonely. Yeah.
yeah.
sijui
Uko muko
105,
35,000.
wako busy.
105.
Tukimkeep busy kuna shida gani?
Hakuna shida darling, of course they have to pay for it.
Keep busy, hata mnyongeze kula pesa, hata kula zote.
Juu ulali Jennifer, una have kumkeep busy mpaka afike kwenye anaenda.
Hana pesa anyway, ameisha.
Hana pesa, hana do.
Sahii ako kwa truck stop huko hivyo, sijui ako Texas huko hivyo, anapigwa na jua.
But then
Sahii ni 97
Saa hii angekuwa anaongea na Nyakware kwa simu angepata time ya kuja kubizana wewe kwa TikTok.
anangoja kulipwa. No, anangoja kulipwa. But then hiyo truck stop ako saizi analipwa $2,500.
na hajaweka mafuta,
Kumbuka ajeka mafuta, ajalipa insurance.
anabaki na 65 na sahii ametumia
Na nani Roch hata kama ni wewe tuko na Steve.
Mm? Mm.
Aya, Steve nimemkeep busy 3 5 hours.
Yeah.
Usiku nimemaliza live amenipigia simu saa 10 mpaka saa 2 ya mchana. Alafu aniambie ni nini hauna kwa nyumba, mchele, mafuta, kitunguu, nyanya, waru.
Mm.
Aniambie sawa nakuwekea 10K.
Mm.
Nani hapo Roch nimeibia mtu?
No, hujamuibia. Kwanza unajua Jennifer umempea company kwa phone.
Malaya wewe na wewe, he's paying for your services. Kwa hivyo wewe ni umalaya unafanya. Okay.
Nimeuliza Steve.
No, mimi na
No, tu wewe umesikia, we Steve Nice umesikia alikuwa akikosa Nyakwara anapiga Jennifer, Jennifer naye anamuita babe huku.
Juu hakuna place huyo jamaa alimwambia.
Sasa unaona wote wakomboka, Jennifer na Nyakwara.
No, listen,
of course Jennifer na Nyakwar wakomboka. Sasa wacha nikuulize, mtoto wa Nyakwar, okay, I don't want to talk about kids.
Eh.
Nyakwar mtoto wake the oldest, I think ako 19. Huyu kijana ni wa 25, wameachana na 6 years. Sasa nani mama nani baba? Ama nani ni Bente? What are we talking about here? And that's what I said. Nikamwambia Nyakwar should be ashamed.
Yeah.
I'm sorry to say this. Nyakwar pia yes should be ashamed.
alikuwa anataka kuitwa baby, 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 acha si baby, baby,
Yaani unaita babe, your oldest kid is only 6 years older than mtu unaita babe.
Mm.
Kwani hata una akili pia wewe?
baby, alikuwa anaita
Ati babe.
Lakini Roch, wacha nikwambie Roch, mimi nimewitness mambo
Eh, yeah.
Baby, na unatuma hadi mapadi.
ya huyo chali. Hadi unaona Roch venye tulienda Kisumu.
no,
Yeah.
Huyo jamaa tu alipigia Nyakware tu
Uh-huh.
no, Nyakwar
simu 3 minutes I can witness, akamwambia oh, uko na familia yako ya I'm gonna nitasimamia hii.
kunikemalia.
Mm-hmm.
Alinyang'anywa na mtu Roch.
Wewe, sikiza.
Yeah. Ah, no, hakunyang'anywa.
Jennifer, Jennifer, sikiza, Nyakwar,
Na niulize Jennifer,
Eh.
huu msee kuna siku mshawahi muomba doa ama tu anatuma?
I swear to the living God, ambia Steve akupe evidence kama alipewa.
no, walikuwa wanamwambia kenye wana go through. This
Ati?
Hajawahi tuambia.
listen,
No, alituambia ako na shida na girlfriend yake.
Mm. Joy hatukusikii.
no, Jennifer, let me talk.
Thank you darling. Uh-huh.
One incident, Roch, one incident, Nyakwar amemwambia ako na mazishi.
Mm. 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 Yeah.
Huyu chali akatuma 30K. Another incident, akamwambia friji yangu imeharibika, akamtumia do ya kutengeneza friji.
Mm-hmm.
Hello?
Mm-hmm. Yeah.
Incident, sijui na mtoto, sijui nyumba, sijui akamtumia do.
Mm-hmm.
Like hadi Nyakwar anamtumia ultrasound. Ukiona Nyakwar na mimba?
Mi hapo napo kwa
Mbona hatukusikii Joy Joy?
Ukiona Nyakwar na mimba?
By the way, hata si Nyakwala na mimba. We, Jennifer, gari ya Nyakwala iliingia wi.
Joy, nimechoka.
Iliibiwa we,
I think Nyakwala. We, oh.
Ah, Steve bwana tena mambo ultrasound zimetoka wapi?
gari yake iliibiwa we. Yeah.
Mimba ilikuwa ya Hanabenta lakini Nyakwala alikuwa anaona nikaa yake.
Alafu
Eh, gari yake imeibiwa, kumbe ni kwa kichwa.
sasa gari yake iliibiwaje? Akamtumia do.
Steve, wacha kunitext nitakuanika na hizo message unanitumia hapa.
Ambia kuja pande hapa.
Steve, wacha kutuongelesha, baadaye tumekasirika. Unakumbuka ile siku tulikuwa nawe tumekaa nawe kwa kiti, tukakwambia tumekasirika sana, tunasema hao
Kwanza kuna recording ya alikuwa anaongelea Jennifer. Jennifer anaweza cheza by the way.
Wacha nikwambie Rocha, hao wamekasirika juu wameamua walimunyonga shingo.
watu ona Jennifer, Jennifer, tuliambia Steve, Jennifer, Jennifer,
Baumse ni muongo, ni mgonganishi.
Asi kigonganishi, Steve anapenda Nyakwar.
no,
So hakutaka alijaribu kitu ya kujieleza naye Nyakwar muelewe, akaona wacha danganye.
But Jennifer nikuulize, anapenda yes, but mbona alienda kuambia kina nani ati wacharaze kina Steve Nice na kina Big Daddy?
wacha nikwambie Jennifer, mimi nikiongea na Steve, can I talk? Can I talk? Roach, Roach, kidogo. Can I
Yeah.
Yeah, na akawaambia tu block.
can I talk?
Mm.
Can I talk? Nikiongea Steve aliniambia Jennifer na Nyakwar wananifightia.
Yeah.
So nikamwambia hebu nitolee text messages, but text message Nyakwar hadi anasimama hivi, wacha nikigam kama mtu hebu
Wacha Roach, wacha nikuonyeshe venye Nyakwala alikuwa anatuma picha ndio atumiwe pesa.
sasa amejipaka mkorogo yake yote anafinya
Alafu akisimama alikuwa anasimama hivi.
Yeah.
na
Anaangushia 100. Anamwambia babe, fridge yangu ya
baby
Aki gosh, this is funny.
Huyu ni Nyakwar.
Ah.
ni baby si
Hebu mwachana na Nyakwar, kwani ukitoka pesa lazima ujitume bwana.
no, alikuwa anamuita baby. Who calls people baby? Baby, baby,
poverty is the issue. Alafu Nyakwala akamwambia, alikuwa anamwambia hivi, wacha nikuonyeshe.
We hizi pesa hutoka mbali.
Baby, ati baby, fridge ya nini imevunjika
Yeah. God.
ya klabu.
baby, baby.
Kwa hiyo huyu amekula McDonald's, Nyakwala anakula steak huko.
Wewe unajua Nyakwar alisema kusema abujubuju, abujubuju yenyewe ni 10K.
Na
Abujubuju.
wacha nikwambie sasa, sisi tukikuja kuongea, tulikuwa tunakuja kuongea, nyinyi madem mnatake huyu chali advantage. That's why we came out. Hatukuwa tunawapiga.
Na si amewaruka, amewaruka.
Listen, nyinyi ni mabeste zetu, tulikuwa tunakuja kusema
Uzuri wetu bado pesa zetu ziko kwa mfuko hazijaenda.
na hiyo black card yake.
Hiyo background unajua ni nini? Imetoka rangi ni kale ka prepaid.
No, but I think akona nini payment plan. Hajalipa, Jake would go through.
Ile ni ile ya Cash App, ile black.
Hiyo ni Akasha.
Oh, ni kale kakasha.
Oh shoot. Ndio ilikuwa na ka black.
Kwani kesho?
Damn.
Ile wimbo ya Biggie analianga nayo ni gani?
Hii imeniuma sana.
Imeniuma sana.
Hii oh, but then unakumbuka tuna account.
Kam. Umse aje kam.
Eh?
Aje kam umse.
Akuja hapa sahii ako hapa hivyo chini anasudu anatusikia.
No,
Hi Lucky West.
Val, spending drama. I'm just talking about what happened. Magda, my request.
Niko hapa juu.
Magda ako hapa juu.
Magda,
Yes baby.
hi baby, how you?
Kwani umuoni?
I'm good.
Aki Joy, gosh.
Jojo anaona watu kumi kumi.
Anaona double double.
Well,
Hebu nisalimie Steve. Steve nakuja Washington.
anakuja baadaye, unajua amepata dem na akona chali hapa Washington.
We Joy Joy, acha kupeana business yangu.
Lesbian na milele.
Wewe Joy Joy.
Anakuja kululu, alafu
So, what do you call that?
Sasa unaambia Steve na venye Steve ananga nyota ya siri.
We.
Nitakanyagia pole.
By the way, msisahau tuko na Muli.
I can M.
Do not forget
Hiki kijoejoe
Hebu kwanza Muli ako wapi sasa
tuko na Muli.
pia akijui kunyamaza.
hivi? Wapi Seattle?
Hey, bro, maintain shalap.
Tunaenda
Ni wewe umeleta hiyo story.
Maintain shalap.
Seattle.
So Magda anakuja, Magda is one of our people.
Wewe na wewe umejifanya St. Mary's. Kazi yako ni kusaidia watu wanakufia huku.
Kwani mimi
We, kwani mimi nasaidiwa umbwa hii? Nitakukanyaga Steve na hiyo kichwa yako kona kaya njugu.
ngoja, ngoja, wacha tumuulize kwa wapi sahizi.
Aki Magda.
Nitamkanyaga na hiyo kisogo yake sharp.
Sahizi kumtafuta.
Rog, leo kuna mtu ameambia Steve Nice ako na kichwa kaa boflo.
Eh.
Hii kichwa yake kona tuko na twingi.
Magda nilimchoa hivyo.
Uzuri wangu ni live yangu, enda utap tap share the live umbwa.
Eh, no.
Ah, mwache Steve.
Wachana Bundi. Wachana Bundi. Bundi is my brother.
See, I will never, I was joking. When now you can take a dick, you can take a joke.
No, I take dicks. I don't take dicks. So.
You didn't even get it. Forget about it. Anyway, long story short, Jennifer, nyongesha huyo kutoka Minnesota hadi huko sijui Atlanta.
Anywho, Jennifer.
Mumunyongeshe, mumukule pesa zote. Atakuwa nakula McDonald's na nyinyi mnaenda huko hivyo kunaitwa je? Kwa Njenga kukula nyama huko hivyo Kilimani.
Okay, so this is no, this is the time we people from Kenya tuongee na watu wa diaspora.
Thank you. Ah, funguka.
Jennifer.
Steve, hebu nitumie Simba.
So,
Eh, ndio upate fare.
tunabonga nini?
Aki Steve siko na comebacks mbaya mbaya guy.
Ushaona ngoja.
Hapa ni comeback moto moto.
Ushaiona
Steve, kwani hujanifanyia hivyo mtu wangu?
ulimi ya Magda. Ulimi ya Magda inafika hapa.
Steve,
Steve sina fair.
Unasikia Jojo na kutusi?
Si mtusi, si ni kweli?
So ako na kama kamilioni.
Steve sina fair.
Nani yako huko nyuma anajificha asionekane kwa kamera?
sinikita. Sinikita, kwani hujui kita Jenny?
Kita ndio
Wewe
Oh,
uchungulia na macho moja.
hamjui hakuna mtu anaenda.
mbona anaenda kama mwizi?
Ameinama inama chini hivi.
Kitana pita huku nyuma nyuma ni kama unarukaruka kama
Alikuwa na crawl na huko nyuma.
kitanda anaweza tembea na magoti.
Kita nimekurekod.
Kita ni popcorn.
Uzuri wana record umeonekana.
Lazima tukuanike.
Ya, simu iliibiwa jana lakini Steve Nice ameniambia ananinunulia ingine akienda live.
Uzuri wa Bagda, acha nikwambie desperation on this app
Hebu niambie.
Nani Steve, stop. Steve, stop kindly. Kama wewe ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yako, just stop it.
No, hebu niambie.
Hiyo nayo si poa.
Yeah, you ni best, mimi ni sistako.
Nakupigia simu Steve.
Yeah, hiyo si poa Joy, hiyo si poa.
imeishia hapo,
I will call you later.
Tushafanya vitu kwa Winnie C, wacha vitu ziishie huko kwa Winnie C.
imeisha.
Magda, sasa nikipiga Steve utaongea na kila mtu hapo.
I will call you later, Steve.
Ngoja, nimesikia breaking wapi.
Hata kuna siku nilipiga Big Daddy, Big Daddy alinicall.
Jennifer Peso ameongea.
Nakwambia niliongea na kila mtu hapo.
Magda,
No, eh?
Si ni kazi.
By the way, wacha ni sasa, wacha nifunguke sasa.
hebu ongea na Kita, hebu ongea na Kita.
I swear to God, acha nikwambie, hata kama unakuliwa pesa, unatembea na magoti,
Kitaa kwa wapi na venye napenda kitaa.
Hatuwezi ingililia
I swear ukikuja uniambie kitu na kuwekelea ngumi ya
kuliwa. So no, no, kumbuka uchali.
uppercut, I don't give a guy. Huyu mtu ametutenda.
No, kumbuka uchali. Bigi akimfanya hivi, alikuwa anampiga, wewe kwenda huko, unakuliwa do kama mwendawazimu.
Yeah.
That was it. It was fucking serious thing.
Nani mgani huyo?
Mnalia juu ati oh, kukuliwa kwa hii streets koma.
Steve anaitwa Steve O.
Hivyo mkani?
Tulimit na kina Steve Nice. Anaitwa Steve or something. Is not popular.
Ni Steve Nice.
Ule mwenye alikuwa
Huyo.
Wacha huko, wacha huko.
anakuliwa na kina Nyakwar na Jenny.
He's not is irrelevant.
Ni Steve Chokora mwingine hapa hivyo hatajielewi.
He's so fucking irrelevant.
Eh, kwani anateseka, anapeana pesa na anateseka.
Anaitwa Steve or something. I don't know Steve or what.
But this side ako kwa taxation.
Guy, unajua Magda, wacha let me tell you Magda.
Ako kwa taxation.
Let me tell you Magda.
Na mbona hawa watu wenye upeananga huku magift ndo wanga masofara?
I know.
Magda, unajua nini? So this guy, when he showed us the message, nilimuuliza, how do you know about this? He's a young guy, 20, 26. Like, I'm not saying he's a but he's a young guy, unaona?
Yeah.
Mimi kama sasa mimi niambiwe ati okay, Jennifer anakuja kunipanga kila siku. Nyakwala anaweza nitumia DM kila, anaweza niambia nitumie ka kitu sijui nini, namwambia sina. Unaona, mimi I know how the game is played.
Yeah. Yeah.
Yeye, she's trying to prove him. Yani ana try to prove himself to these people.
Yeah. Mm-hmm.
So he ended up going deep pockets trying to prove. The reason how they started talking na Nyakwar, this guy in the US alitumia Nyakwar message the first time, aliingia inbox ya Nyakwar akamwambia, "Hey Nyakwar, ni aje?
I'm in inbox. Yeah. Yeah.
Ati you inspire me.
You're my inspiration.
You are
Ah, Nyakwar.
You're my
you are my inspiration. Alafu mi na
Hey, God.
I look up for you.
date, I look up
DJ.
I look up for you, to
to you
Hebu tuite woto woto.
you.
and mi niko na dem Mjaluo, nataka like we relate in a way, I want you to advise me.
Mjaluo. Kurelate.
Na yeye Nyakwar akaingia akatuma namba.
Nyakwar there and then akamtumia 07.
Fanya kesho. I like
Ah, mwezi ongelea rafiki yangu Nyakwar kama yuko hapa. Nyakwar akuje.
by the way.
No, atumsengenye, no, tumeongea hii story.
No, me it's 100%
It's not like hakuna ati
Sijakataa akuje.
and it's okay. Mi nasema I swear, wacha nikwambie, kama uko, hold on one,
tunamchongoa ama nini. Jennifer, Jennifer, wacha,
Ah,
kama uko Kenya,
Jennifer, tunaongea vibaya.
acha niite Nyakwar, wacha nimpigie tena nione kama
wacha
Hebu
atashika.
nikwambie wewe, kama uko Kenya, let me tell you, kama uko Kenya, uko Kenya saa hii na utumie akili yako kukula watu.
mcall tena.
Hao watu wa Look My Pussy wamutiwe.
If you are in Kenya and you are not using your powers to kula watu wako US, you are doing the wrong thing. Wakule wanataka, all you need to do is say the right thing na
Hapo sasa watu wakule.
Baby,
waite baby, listen to them.
baby,
Hata wao, kwani unajua unaona Kimasta anafanyanga nini? Anatumia malaya. That's all you need to do.
Hey, agara mimi ndaanza kufanya hivi.
Listen to them, let them vent. Hao watu wako na depression, wako sahii mtu ametoka kutoka Washington hadi Dallas, anataka muongee for 5 hours, kaa hapo, unatumiwa 100K, unasonga, unaenda kwa mwingine.
Zit. What?
There is over at least 200,000 Kenyans in the US making good money and you can be one of them to benefit. Wakuleni pesa. Mi hata nimeanza kuwasupport.
hii imeniuma sana.
Kuleni wao watu machokora pesa.
Hii imeniumiza.
Ma wewe si hata wewe umetuma Lion 24 kutoka December, kutoka 2 months hata tujamaliza 1 month.
Hadi Steve.
I'm not suffering.
Kumanina.
You are not suffering. Hata saizi when, where, which?
Tukikuja kukuchangia 2 weeks.
Naweza nitumia basi waone.
Aya, so tuulize Muli
Unataka lion?
Nataka Lion Joy Joy.
Unataka lion?
ati Muli ako
Nataka Lion Baby.
oh, okay, ati nani anataka Lion?
Nani?
Wewe na kazi yako ni kuvuta vuta hata undu uko.
Magda.
Natafuta fair Steve.
Mimi naekelea masaa alafu naacha tu iko tu hapo wenye.
Magda, unataka lion?
Mm.
Saizi?
Bali hii jaba na.
Mm.
Si kesho?
Oh, unajua lion.
Mm.
When?
Hi Daisy, my baby.
When? Like serious.
Hi Magda, good morning. Oh,
Good morning, my darling.
Si wanakulanga, mimi sikulangi.
nimeamka. Thank you. It's nice, mbona naangalia hivi?
Hao ni nani?
Mbona amka saa hii Daisy? Kwenyu si ni late?
Daisy, hebu fungua.
Nililala.
Tap tap and share the live.
Eh, mimi Joy jana niambia tap tap.
Nani anaambiwa tap tap?
I love you, Daisy. I love you.
Kuja
Ebu guys, tap tap, sisi hatujui kutap.
Magda bibi tabia Kenya, nimesikia hapo ndio kuna pesa.
Nakwambia tunasimama hivi kidogo unatumiwa 10,000.
I say tabia Kenya.
Unainama hivi 20K.
JJ, you are shining. You look good.
Ana glow.
No, I drink water and mind my.
Eh, ana glow.
Lakini Joy Joy ni juu, yani ni juu kitana kupenda ama nini?
Unajua ako serious Magda?
No, I drink.
Eh?
Tutakufukuza hata kama
Joy, unajua ako serious.
This is what you need to do. You have to drink water and mind your business.
tutakufukuza hapa hata kama ni kwako.
You know?
We, watu wako hapa pia hata hajui tena nyumbani.
By the way, Joy Joy mtafute Okari mjue kama ako sawa. Amuare.
No, Okari ako sawa.
Mzee ukari yako.
Hey, tumeongea na Okari like
Ah, wachana ukari ni chokora.
Siki karibu si wagonganishe Joy Joy.
Haya, baadaye nikununulie chai ya ukari saa hii.
no.
Akijaribu tukoke.
Karibu amsukumanishe na huko.
Mungu haiko sawa.
Wacha mwambie.
Jamila.
Swear to God ukari ile kuto.
Hey! Hey, hii ni Lion.
Yaani Joy ulikuwa serious.
Kaida venye nimepata mboka.
Aya, Magda umepata lion yangu.
What? Magda!
Ilikuwa yangu.
Umetumia Magda Lion, what the hell?
Lion!
Ilikuwa ni yangu.
Kama uende kuingia
Magda.
Magda, umepata lion. What the fuck?
Magda ilikuwa yangu.
Lakini na Magda alikuwa anaomba kidogo.
Nikome na mnitue.
Yaani uko hapo una recharge, unatuma tuma Lion huku.
No, si mimi.
Umbwa wewe Steve, kufa na wivu.
Magda
Siulize nani ametuma?
Sasa Steve unataka kuniangusha juu
Umbwa hii wewe ni Joy Joy umetuma Lion.
Mimi ni Joy
amedhani ametuma na simu yake.
Joy retired.
Kwani umetuma na simu yangu?
Steve, kwani uko na coins wewe? Uko na coins gani wewe?
Aki Steve.
Hebu nione.
Siwatumie?
Ui.
We si yako.
Ui.
Hebu nione kama
Ni Joy Joy.
Ni Joy.
Unajua niko na black card. Ui.
ni George.
Wakana black card haina do.
uende utoe.
Ile black card ya Cash App.
Haina do. Ile unajua black card ya nini?
Black card ni ya Cash App. Tukome hata si tuko na black card za Cash App maniga.
No, that's my girl. Magda, Magda.
Nakwambia Magda hiyo lion ilikuwa inakuja kwangu akafinya box ya juu.
No, Ebu, excuse me, Daisy, Daisy, Daisy.
Sasa unavuta nini?
Can I talk to my president?
Oh, so umesema bila ndio.
Magda, I love you to death,
Hebu leta.
Oh, I love you too, darling.
death, like to death, to death, to death.
Oh,
Nipatie kidogo.
Okay? Easy, easy.
I love you too, darling.
Haya nakula paper bag yote.
These are pity party things that you listen,
Mumeona hiyo simba yangu guys?
We have seen darling.
Magda. These are
Gigi ni black card ya Cash App, but at least ni black card.
No, we mi niko na birthday guys. Wachana.
Oh, Roch uko na birthday by the way.
Can I do a speech after the lion?
Yeah, do the speech, darling.
Yes, speak, speak, speak.
Okay, so this is what I'm telling. Like Magda, I love you to death, and you know, like I've loved you for a minute. Now, this does not equate to anything. I love you and I love you to death.
I love you too, Joy Joy. Mwah. Mwah. Sipendi kuamshwa na lion. Oh.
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 Okay, Bibi Aroso. Bibi Aroso, kazi yako ni kutuma malaya tu left, left and center. Hebu nitumia. Ama nikucharaza pia wewe.
Sina simu.
Nje.
Sina simu, simu ninyang'anya simu.
Nani?
Nisitume, si nimeona mkitoa hapa. Magda, Magda,
Wewe simple boy.
Kunyang'anya simu.
wamenyang'anya simu nisitume love. Hawa watu wajui nawezaenda kwa hii simu ni request ni tume lion.
Uzuri yangu na nitiface yangu kutuma na akaunti yangu nikome. Hawezi tuma na akaunti yangu.
Sinajua naenda kwa akaunti yako natoa, sinajua akaunti yangu namba. Akina
Steve unakula nini?
Hiki kinachoma na haki wewe, huu nani wa kuchoma?
Huyu ni wa wapi huyu?
kinini kiwat
Hebu. Wa?
Soka.
Steve unakula nini?
Nakula
anakula moka.
Nyanya.
Mogoka hapo.
Joy alikuwa ananiambia wako na mogoka.
Guy.
Aki nakuja huko mazee mnitafutie mogoka. Steve unafika.
Magda, you need to come.
Uko na FOMO.
Shuka, hebu toka kwa laini yangu. Toka kwa laini yangu.
Lakini venye Steve kinasukumanisha Joy.
Toka.
I know.
Magda, you need to come. You need to come soon.
Yaani Steve ati nachoma, kumbe uko hapo unakula matawi kama mbuzi.
Wananiambia oh yes,
Umejikojolea. Hebu enda ukakojea huko mimi kuja hapa kujikojolea, hebu kwenda tena.
webu acha nini Maliko?
Ndigidi ya ngoma.
Jiona, jiona. No, she could.
Niko na ufala. Sasa hapa siwezi shuka, niko na lion.
Magda, hii life inakaa 24/7.
Mkono unataka kushuka.
Hiyo lion nitaigoja.
Umesema utaka fungi hiyo live nisipate lion yangu.
Nakwambia hapa tutakaa hadi kesho. Kama ulikuwa na expect hizi, you better go looking because it's gonna be a while.
No, Magda, Magda, Magda,
Okay, Kitu Nation imefika hapa leo.
Yes, darling.
you know you're my girl, right?
Yes, Jojo, you're my girl too, baby.
No one equate to what me and you feel about each other. You understand that, right?
I know.
So TikTok is about appreciation. Like I could do more and I can do more. Umeninyang'anya simu though.
Jackie wenye Steve anakuangalia vibaya akikula muguka akimeza. Steve mtu amezangi muguka.
Ona,
Mimi nakula Big G.
si ni uongo. Nakula
Motherfucker, ini nini? Ini Big G.
mbona ni gogo?
Steve hata hajui kuchana.
I swear huyu ni bwana. Hebu nikuondokee.
Hebu nikaona hii kuna.
No, you said to long time ago. Stop it.
Kuja ukule samaki.
Steve amesema ajaribu hata kubali ni cash out.
Anyway.
Hii imeniuma sana. Hebu tuongee kuhusu Sivo. Sivo ametuuma. Jennifer amefika.
Hey,
Hebu Jennifer, hebu tuletee Hatujamaliza.
Mm? Ashiki simu.
Hey JP, hi JP.
Nyakwar kwa hapo kwa FYP anatuangalia na Sampaku eyes.
JP, hi. Uko sawa bro?
JP ni nani? Oh, huyu hapa down.
Hata nishukie JP.
Hebu kuja hapa.
Nataka nilale, climate ya Ukambani imeniharibikia.
Hii inaniuma sana.
Rocha amedrop.
Yeah, niko anapika breakfast.
Bigi anapiga breakfast sasa.
Hebu
Oh, I can never stop tena.
Hey, request imejaa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.